Kwa mfumo wa sheria, si mama tena kuhangaika na kichanga chake mgongoni kutafuta haki yake.
Mkuu, katika waliokuja pale tumeona kuna mtoto wa kigeni ambaye baba yake inadaiwa sio Mtanzania.
Ndio.
Sasa katika hawa inakuwaje? Maana hata ukiwaandikia barua sidhani kama watakuja.
Wamekuja wengi, wenye watoto wa kigeni pia wamekuja wengi, wamekuja wa mataifa mbalimbali ikiwemo Zambia, wamekuja wakiwemo hata Mozambiki, wamekuja wakiwemo wa China, wamekuja wakiwemo watu wa Omani. Na yule wa China kidogo na mimi nilistuka. Kwanza nilifikiri labda ni mabadiliko. Unajua bana, mtu anaweza akazaliwa na baba na mama lakini akawa ni tofauti kabisa, hawafanani. Kwa hiyo huwezi kumkataa kwamba bana huyu siye. Lakini yule baada ya wataalamu wetu kumhoji mama alijieleza vizuri. Na mimi ilikuwa kila siku inapofika Jumatatu akimaliza asubuhi yake wananipa ripoti ya jana. Maana Jumanne wanakupa ripoti ya Jumatatu, Jumatano, Jumanne wanakupa ripoti ya Jumatano. Kwa hiyo waliponipa taarifa zile niliamua kuwasiliana na ubalozi wa China. Na nilipoongea na ubalozi wa China tayari tumeshawapa detail, na zile detail wameamua kutuma nchini kwao kwenye lile kampuni aliyokuwepo. Kwa hiyo tunafanya process zote. Aidha wazazi wake wako hapa nchini au wako nje ya nchi. Kuna wengine wengi tena wako Oman kule. Oman kule kuna watoto wengi kweli wako kule. Na ni wazazi wengi wa kiume wako kule, lakini watoto wao wako hapa Dar es Salaam. Sisi tu kwamba tunawatafuta walioko nje ya mikoa, lakini pia hata hawa ambao wako nje ya nchi tunatumia wizara yetu ya mambo ya nje kupitia kwa balozi zetu zilizoko kule nje wanatusaidia, lakini pia zile ambazo wana balozi zao hapa nchini nao tuna communicate nao. Na kwa mazungumzo tuliokuwa nao kwa awali tu kwa ubalozi wa China wameaccept kwamba endapo mtoto yule ikibainika, kama sisi kama nchi pia tutakuwa na wajibu wa kumtunza. Kwa hiyo si muda mrefu mtoto naye maisha yake yanaweza kubadilika kupata neema. Lakini sio maana kwamba Watanzania sasa wazae na Wachina ili waendelee kupata huduma, hapana. Tubaki kwenye misingi yetu ya kukubaliana nani anakuoa kwa jinsi ambavyo nataka maisha yako yaendeshwe.